Katika kosmolojia ya Kiislamu, ulimwengu kwa maana universe ni makazi yanayotawaliwa na malaika, wakati dunia ni makazi ya wanadamu pamoja na majini, jamii ya viumbe wenye akili wanaobadilisha maumbile na wasionekana. Nao hufanya mambo mengi wayafanyayo binadamu, ikiwemo kuoa na kuolewa. Kumekuwa na visa mbalimbali vya binadamu waliokumbana na majini katika pilikapilika za maisha. Kwa mfano, miaka ya nyuma kwenye ghuba ya Uajemi katika taifa la Kuwait, alikuwepo mwanamama mmoja maarufu sana aitwaye Nura Al-Tukaka. Mwanamuziki alitengeneza umaarufu tangu mwishoni mwa miaka ya 90 kwa kutumbuiza kwenye harusi nyingi. Mwanamama huyo alikuwa na bendi ya watu 6 ambao nao pia walikuwa maarufu sana kupitia miziki yao iliyobamba nyoyo za watu wengi. Mwanamama Nura Al-Tukaka pamoja na bendi yake walipotea ghafla katika kiwanda cha muziki baada ya kujikuta wanatumbuiza katika harusi ya majini, harusi iliyofanyika huko Kuwait katika sehemu itwayo Sabahia. Yaani sio bibi harusi na bwana harusi peke yao, bali hadi wageni waalikwa walikuwa majini wenye maumbile ya kibinadamu lakini miguu ya ngamia. Hivyo ndugu yangu, majini wana uwezo kuchukua umbile lolote wanalojisikia. Kwa sababu ya uwezo huo, wamekuwa wakishirikiana na binadamu katika mambo mengi toka hapo mwanzo. Lakini maumbile wanayopendelea zaidi ni maumbile ya wanyama. Siku ya leo Maalim Shafii The Don ameona ni vyema kwa kuangazia habari ya majini wanaokuwa katika umbile la wanyama. Tupate elimu ya majini wanaojidhihirisha kwetu kama wanyama na kwa njia gani watu wananufaika nao. Awali ya yote, napenda kuwakumbusha wale wanaotaka utajiri juu ya pete na mafuta mamiwata. Kwa wale wanaotaka kusafisha njia zao za kipato na kujiondolea vifungo vya kimaisha pamoja na kuunganisha nyota zao, usipitwe na mafuta ya Awal Bulbul. Kwa wale wenye kuhitaji elimu za tiba asili na kufahamu mambo yanayofanyika katika ulimwengu wa siri, usithubutu kupitwa na vitabu vya Maalim Shafii The Don. Kuwasiliana na Maalim Shafii The Don, usisite kumpigia simu katika nambari yake inayoanza na alama kujumlisha kisha 255 692 007 575. Karibu. Zipo ndoa za majini na binadamu. Watu hufanya maagano na kuoa ama kuolewa na majini, lakini je, wajua kuwa wapo watu wenye kuishi na majini wanaokuwa katika maumbile ya wanyama? Maalim Shafii The Don anasema wataalamu wa sanaa za uchawi hufanya mapatano na jamii ya majini wenye nguvu ambao wanaitwa Reya. Reya huchukua sura ya paka, mbwa au ndege na kuishi na binadamu aliyefanya naye maagano. Unakuta mtu anampenda mbwa wake kuliko ndugu zake, anamheshimu kwelikweli. Wapo watu wanaabudu wanyama kama ng'ombe, nguruwe, mbwa, paka na kadhalika. Sio kila kitu ukionacho kipo kama kinavyoonekana. Dunia ina siri, usione watu wanafanikiwa tu. Maalim Shafii The Don anasema unaweza miliki jini Rea ukaishi naye kama mnyama wa kawaida, naye akakupa kile ulichokiomba, lakini ni muhimu kufuata masharti yake. Majini wana uhusiano wa kipekee na wanyama, na majini wanapenda sana kujigeuza na kutumia maumbile ya wanyama. Unaweza kuwa na paka wako unayempenda kwelikweli hadi umemwita jina fulani, kama hadithi zinavyosema kuwa Mtume Muhammad alikuwa na paka wake aliyemuita Muweza. Huenda unawapenda paka kama alivyowapenda Sultan wa karne ya 13 Al-Zahir aliyotengenezea paka hadi bustani. Huenda unampenda paka wako hadi unalala naye bila kujua kuwa ni jini ambaye kama ungekuwa na uwezo wa kuliona umbile lake halisi ungezimia kwa woga. Huenda una mbwa wako nyumbani yupo bandani, ukimfungulia usiku na kumrudisha bandani asubuhi. Na huenda unaishi naye kizungu bila kujua mnyama huyo ni jini anayeweza kuwa anakurudisha nyuma kimaendeleo au anakusaidia kutokana na jinsi unavyoishi naye. Wapo watu wenye mifugo ya wanyama au ndege bila kujua ni majini ambao kama wangewajua basi wangekuwa na mafanikio makubwa sana. Kuna wakati unakutana na nyoka ndani kwako na hujui alikotokea. Majini wengi tunaishi nao bila kujua wakiwa katika maumbile ya wanyama. Wapo watu waliofikiwa na laana kwa sababu ya kuwapiga wanyama fulani. Wapo waliopata neema kubwa kwa kuwasaidia wanyama bila kujua walikuwa majini. Katika mataifa ya Uarabuni, wazo la majini kuchukua umbo la wanyama ni imani iliyokuwepo kabla ya Uislamu kuzaliwa. Na katika jamii tofauti duniani, imani ya viumbe visivyoonekana kama mapepo, mizimu na mashetani kujigeuza kimaumbile na kuwa wanyama imekuwepo toka hapo kale, maelfu ya miaka mingi kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Kwa ndugu zetu Wahindi, asilimia kubwa ya miungu yao ina mionekano wa wanyama. Wapo tembo, wapo nyoka, ng'ombe na kadhalika. Ukiona mtu analiabudu ng'ombe usimwone amechanganyikiwa, watu wanajua wanachokifanya. Wacha nikupe darasa. Katika riwaya ya Mtume Muhammad kutoka kwa Abu al-Ghashani inasimulia kwamba majini wanakuja kwa namna nyingi. Anaweza kuja katika umbile la wanyama wenye mbawa au akatumia umbo la nyoka au wanyama wanaotembea kwa miguu minne. Katika wasifu wa Umar ibn Adi al-Azizi inasemekana alikutana na nyoka aliyekufa na hivyo akamfunga kwenye vazi lake na kumzika. Ghafla akatokea mtu asiyemfahamu mbele yake na kumshukuru kwa kumzika yule nyoka. Umar alipouliza kwa nini ameshukuriwa, Mtu huyo alijibu yule nyoka alikuwa ni jini Salik, mmoja kati ya majini walikuwa wakimsikiliza Mtume Muhammad akihubiri Qurani. Zipo hadithi kadhaa za watu kuonyesha wema kwa wanyama ambao mwishoni wanyama hao hugeuka kwa majini. Kipo kisa maarufu cha mfalme wa Yemen aitwaye Al-Adhad. Siku moja mfalme huyo alikuwa akiwinda na mbele yake akaliona kundi la kulungu. Alipotazama kwa muda akagundua kuwa ilikuwa ni familia moja. Akaweka upinde wake chini na kuwaacha. Ghafla mbele yake akatokea mmoja ya majini wenye nguvu sana. Alikuwa ni mfalme Sakani. Familia ile ya kulungu ilikuwa kabila la majini. Sakani alimshukuru mfalme Al-Adhad na kumzawadia mwanamke mrembo wa kijini, binti mfalme Baltaka. Mwandishi wa karne ya 9 aitwaye Al-Jahiz amezungumzia sana majini yanayojulikana kama ghouls, ambao mara nyingi huonekana kama mbu mweusi. Ghouls ni wanyama waishio makaburini ambao wao hula mizoga ya wafu. Mbwa hawa wana uwezo wa kujua kifo cha mtu hata kabla hakijatokea na huonekana karibu na nyumba zenye wagonjwa mahututi. Watu wa zamani walipoona walijua nini cha kufanya kuwakimbiza mbwa hao, kwani hata kama mgonjwa alikuwa hakupona, viumbe hao wanaweza sababisha mgonjwa kufariki. Kipindi hicho waliitwa waleta kifo. Huko Moroko, Haraja ni jini anayechukua umbo la mbwa mwekundu na kuwashambulia wasafiri usiku. Alikuwa ni mmoja kati ya majini waliogopwa mno. Watu wakatembea na hirizi, wengine wakapaka mafuta fulani ili kujilinda. Mfalme wa kijini aitwaye Balkani wa Zebaki mara nyingi huitwa mfalme mweusi kwa sababu anachukua umbo la paka mweusi ili aweze kuwatazama wanadamu kwa karibu. Jini huyu hutoa utajiri. Balkani anasemekana kuwa mlinzi wa wanyama wadogo na huwahukumu binadamu kulingana na jinsi wanavyowatendea wanyama. Majini wengine huchukua sura ya kunguru na hutumwa kufanya kazi mbalimbali za kichawi, kazi ambazo wanakuwa wamekubaliana na wataalamu wa ulimwengu wa siri. Wengine hutua juu ya paa na kuwarushia binadamu mawe kwa lengo la kuwasumbua. Wengine hutumwa kuwachunguza watu na kuchukua siri zao. Unamwona kunguru dirishani, unadhani ni ndege tu, kumbe ni kamera ya watu wanafuatilia mambo unayofanya. Wapo majini wanaitwa karibu, wanaochukua maumbo ya wadudu. Mara nyingi ya karibu ni majini nge ambao sumu yao hupelekea homa hadi kifo. Majini hawa ni hatari kwelikweli. Yaani kama akikutumia mtu kwa ajili ya kukulipizia kisasi, huwezi kutoboa. Labda kama Maalim Shafii the Don amekupa pete ya jini Al-Amar. Jamii nyingine ya majini wanaopenda kuchukua maumbile ya wadudu wanaitwa kibikaji. Kazi yao ni kula nakala za watu, mfano mikataba iliyoandikwa katika karatasi. Wapo watu wanaotuma majini kama hawa ili kupoteza ushahidi wa kesi zao au mikataba wanayotamani kuikimbia. Pia Maalim Shafii the Don anasema ipo talasimu fulani ya ulinzi. Talasimu hiyo huandikwa katika nakala za muhimu ili kuwazuia kibikaji wasizile nakala hizo. Maalim Shafii the Don anakushauri kutopiga wanyama usiowajua, hasa wanyama kama paka, mbwa, yani wale wanyama wanaonekana zaidi jirani na makazi ya watu. Wanyama kama hao unatakiwa wasalimie kwa adabu na kuwataka waondoke, kwani kiumbe huyo anaweza kuwa ni jini. Hata Mtume Muhammad amefundisha katika hadithi mbalimbali nini cha kufanya kabla ya kuchukua maamuzi ya kuwaua viumbe kama nyoka. Unaweza waua viumbe hao kukimbia hatari, kumbe umekaribisha laana na nuksi za kimaisha, anasema Maalim Shafii the Don. Kujikinga na majini kama hawa, zipo pete za kuvaa na dua za kusoma kwa ajili ya ulinzi wa viumbe wanaotumia maumbile ya wanyama. Na huu ndio mwisho wa darasa la leo.